Ingawa mwanadamu anaishi katika mwili, lakini ana nafsi pamoja na roho pia. Na njia nzuri zaidi ya ulimwengu wa roho au Mungu kuwasiliana na wewe ni kupitia roho yako. Na njia mojawapo ambayo inatumika sana ni ndoto. Watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto, lakini wamekuwa wakizipuuzia, wakizidharau, au wakati mwingine hawajui wazifanyie nini. Sasa ziko ishara ambazo ukiziona katika ndoto yote ile ulionayo, inamaanisha hiyo ndoto sio ya kawaida, si jambo la kuchukulia mzaha, lina ujumbe ndani yake. Si kila ndoto inaweza kuwa na ujumbe, lakini ishara hizi ukiziona, pengine inaashiria ndoto hiyo unahitaji ufanyie kitu fulani cha ziada kuifuatilia zaidi. Ishara ya kwanza ni pale ambapo unaamka na hisia halisi za kile ulichokiota. Yaani ulikuwa unaota kwa mfano, labda unapata shida fulani kwenye ndoto fulani, na ukiamka unajikuta kweli unatoka jasho, ukiamka unajikuta moyo unakwenda mbio kweli. Maana hiyo ni hisia halisi ambayo ilikuwa ndotoni, lakini sasa unaiona mwilini kwako. Tafsiri yake ni kwamba hiyo sio ndoto ya kawaida. Wengine wamewahi kuota kwamba wameumia pengine au wamepata maumivu fulani katika ndoto, alafu akiamka ni kweli kabisa anasikia maumivu katika labda mguu wake au mkono wake au jicho lake. Hiyo ni tafsiri kwamba hiyo sio ndoto ya kawaida, ni jambo halisi ambalo lipo katika ulimwengu wa rohoni ambalo linaweza kutafsirika baadaye katika ulimwengu wa mwili. Kwa ukiona dalili hiyo, maana yake usichukulie poa, usichukulie kawaida. Ni ishara kwamba hiyo ndoto ina kitu ndani yake. Ishara pili ambayo unaweza kuiangalia pale unapoota ndoto yote ni kwamba ndoto inajirudia rudia. Yaani umeiota leo, baada ya wiki moja umeota ndoto inayohusiana na jambo lile lile, baada ya wiki mbili, wiki tatu umeota tena ndoto inayohusiana na jambo lile. Tafsiri yake ni kwamba ni msisitizo unaopewa kuhusiana na kitu ambacho nakiota. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni ndoto ile ile inajirudia kama ilivyo, lakini wakati mwingine ikawa ni ndoto inayofanana maudhui. Yaani maudhui yake ukiangalia yanafanana kabisa. Kama mwingine wakati mwingine labda ni maudhui ya ajali, inafanana kabisa kwamba wakati umepata ajali na pikipiki, nyingine umepata ajali na gari, nyingine umepata ajali na ndege, maudhui yanafanana. Lakini wakati mwingine ni ndoto ile ile inajirudia. Hiyo ni ishara kwamba hiyo sio ndoto ya kawaida, ina kitu na ujumbe mkubwa ulioko ndani yake. Ukiamka usipuuzie, kwa sababu ni ndoto ya maana, unatakiwa ifanyie kazi. Ishara ya tatu ambayo unatakiwa kuiangalia kuhusiana na ndoto ni pale ambapo unashindwa kuisahau. Unaota jambo fulani na pengine sio zuri, na unatamani kama ujisahaulishe fulani hivi, lakini unashangaa unashindwa kabisa kuisahau. Yaani kila saa ukiamka asubuhi unaikumbuka, mchana unaikumbuka, baada ya siku mbili umekumbuka, baada ya wiki moja umekumbuka. Tafsiri yake ni kwamba hiyo ndoto sio tu ndoto ya kawaida, ni msisitizo ambao unapewa ndani ya moyo wako kwamba hili ni jambo linatakiwa kufuatiliwa kwa namna fulani. Huwezi kuisahau hata iweje. Ingewezekana hata ni ndoto uliota miaka 10, miaka 5, miaka 6 iliyopita, lakini bado mpaka leo umeshindwa kuisahau. Aidha ni nzuri au ni mbaya, ni ishara kwamba hiyo si ndoto ya kawaida. Jambo la nne ambalo unaliangalia ni kwamba unakosa amani. Umeota ndoto na ghafla unajikuta umekosa amani, moyo wako unakosa utulivu. Ni kama vile kunakuwa na ile hali tunasema state of restlessness, kwamba unashindwa kutulia moyoni mwako, kuna mahangaiko yaliyoko. Ni ndoto tu ya kawaida, lakini inakusumbua kana kwamba kile kitu ni halisi sana, kwa sababu kinakukosesha amani na kunakosesha utulivu. Hiyo ni ishara kwamba hiyo ndoto ina ujumbe mzito ambao uko ndani yake. Na jambo la mwisho na la tano ni kwamba unakutana na kitu halisi ulichokiota. Uliota usiku kwamba umekutana na mtu amevaa nguo fulani, yuko hivi na hivi, na akakuuliza jambo fulani. Na kweli kabisa ukiamka mchana siku hiyo, ukiamka asubuhi, unaenda kazini, unaenda sehemu fulani, unakutana yule mtu kama vile ulivyokuwa umemuota, amevaa nguo zile zile na kila kitu kimetokea vile vile. Tafsiri yake hiyo haikuwa ndoto, ulikuwa ni ujumbe ambao umepewa. Sasa mara unapoona ishara yoyote katika hizi, inategemea. Cha kwanza, kuna namna ambavyo utatakiwa uunganishe imani yako katika kupata msaada, hasa kama ni ndoto mbaya. Ndio maana tunasema ukiamka kama ni ndoto mbaya, lazima ufanye maombi kwa Mungu ili azuie kile kitu kibaya ambacho kinataka kutokea. Hii ndio maana unakuta watu wengi sana wanasema, yaani niliota kabisa ninaenda kupata ajali, alafu akachukulia tu kama ni jambo la kawaida. Lakini kama ni jambo ambalo linaendelea kukusumbua, tafuta washauri hasa wa kiroho waweze kukusaidia namna gani unaweza aidha kufaidika au kuepuka na changamoto ambayo imeletwa na ndoto ambayo umeiota. Sijajua kama wewe katika maisha yako umeshawahi kukutana na ishara yoyote kati ya hizi zinazohusiana na ndoto. Tungependa pia tujifunze, bado tungependa kutumia ufahamu wetu ili kufaidika na kile kitu ambacho Mungu anatusaidia kukifahamu kupitia ndoto zetu. Niandike hapo chini kwenye comment experience yako kuhusiana na ndoto, hasa kuhusiana na ishara ambazo nimezungumza. See you at the top.